Kuna hii hapa story ya huyu hapa mdada na mtoto wa boss walitokea kupendana ile mbaya. Mdada anatoka familia ya kimaskini sana, lakini mchizi anatoka familia ya kitajiri, yani kwao ni bilionea. Mrembo anajitahidi kufanya kazi kwa kadri anavyoweza ili kuweza kumhudumia mama yake ambaye ni mgonjwa. Sasa issue inakuja pale ambapo wazazi tayari wameshamwandalia mchizi mke wa kumuoa. Upande wa pili mwana kashadata na penzi la Beki Tatu, utamwambia nini? Hii ni noma sana mtu wangu kama wazazi wakifahamu haya mahusiano. Beki Tatu anampenda mchizi na mchizi anampenda Beki Tatu. Je, mapenzi yao yataweza kudumu? Mtoto wa kitajiri amempenda Beki Tatu. Hii ni noma sana ile mbaya. Sema nami mwanzo mwisho kwenye hii hapa story, nami storyteller wako Eli. Fanya kwanza subscribe channel ya E7Pass ili uwe moja familia hii kubwa. Lakini pia hautapitwa na movie yoyote nitakayokuwa nimeweka YouTube. Okay, ladies and gentlemen, here we go. Movie inaanza na huyu hapa Beki Tatu, jina lake anaitwa Lucio. Ni kibontezi fulani hivi akiendelea zake na kazi kwenye huo hapa mjengo wa kitajiri, mara anatokea mtoto wa boss. Mchizi akamwita Lucero na kumshika kiuno, huku mrembo naye akageuka na kumwita Emmanuel, kisha wakapandishana juu ya meza. Babake hapo ni jikoni, mchizi akasema kwamba watu wako biza upande wa pili kule, ila sisi tuendelee kujipatia utamu tu. Mrembo naye kalegele mbaya akimuita tu Emmanuel bana acha. Mchizi naye nimemisi sana vile vinanili vyako. Lucero naye una vituko wewe. Mara paka tukapita pita sister yake Emmanuel si akawakuta bwana, akaona isho ngoja achukue kwanza kamera. Wala hawakushtuka kwamba tayari wameshaonekana, wakaendelea kutekenyana tu jikoni. Dadeki picha zikawafikia wazee, wakashtuka ile mbaya, kwa sababu hii ni aibu kubwa sana, wataificha wapi? Yani Beki Tatu kuja kutoka kimapenzi na mtoto wa bilionea. Ilimbidi kwanza mama kupiga maombi, Mungu naomba kwamba yepa isiwe kweli kabisa na isije katokea. Ataweka wapi sura yake kama ile swala likija kuwa kweli? Sasa upande wa pili moja kwa moja mpaka jikoni, mzee si akawakuta bwana. Kwanza aliomwagia glasi ya maji ilikuwashtua na kusema kwamba hivi unafanya nini we kijana? Yaani kumbe kukaa kwako kimya muda wote, kumbe unataka kuja kutuzalisha kinamna hii. Unaenda kutembea na Beki Tatu kweli? Inabidi ujielewe, elewa nafasi yako. Wewe ni damu ya kitajiri. Kisha sister naye akasema mapenzi hayana mwenyewe, unaweza ukapenda kijana au mzee, maskini au tajiri. Ila hapa kaka unataka kuchunwa tu. Mama naye akamwambia, Emmanuel wangu umepatwa na nini? Hebu niambie sura yangu utaika wapi kama akifahamu rafiki zangu unatoka na hii aina ya uchafu kama huu? Lucilo akavunga tu, lakini mchizi akasimama upande wake na kusema, mama usimuite majina kama hayo mpenzi wangu, mimi nampenda. Lucero ndo chaguo langu. Mzee akadakia, chaguo lako wapi? Basi sio kwenye hii hapa nyumba. Yani futa kabisa hii hapo akilini. Kisha akageuza kibao kwenda kwa Lucero na kumwambia, najua una njia ya pesa, umemrubuni kijana wangu ili upate pesa. Kisha akamgeukia kijana wake na kumwambia, hebu mwangalie vizuri, umerubunika na nini kutoka kwake? Dogo naye akamwambia, dadi unakosea, hajanirubuni yeye, mimi ndio nimemrubuni. Mzee akampa kelbu moja. Kisha akamwambia, wewe hayawani, mimi ni baba yako, sitaruhusu upite njia ambayo mimi sitaki upite. Dogo naye akapanda, mtake msitaki, Lucero ndo chaguo langu na niko tayari kufa kwa ajili yake. Babake moto ndo kazidi kuwaka. Mama naye anauliza unaongea nini? Akasema kwamba mama nampenda, Lucero ndo chaguo langu la maisha. Kisha mama akasema, wewe binti maskini ndo chanzo na kumweka kofi. Emmanuel akamwambia mama ndo nini sasa? Kisha baada ya hapo mama pressure ikapanda. Oyo mapenzi sio mchezo bwana da. Sasa moja kwa moja mpaka hospitali, dokta akamwambia kwamba mama yuko salama, alipata mshtuko tu. Dokta akawacha baba na mtoto pale, kisha akaondoka zake. Mzee akamwambia ukae hapa kumwangalia mama yako, mimi nenda nyumbani kufuatilia jambo moja hivi. Mchizi akaona okay sawa. Sasa upande wa pili wa mzee moja kwa moja mpaka kwa Beki Tatu, akamwambia kwamba mke wangu yupo hospitali anapambania afya yake kwa ajili ya matendo yako tu. Bima mama yako mimi ndiye nayo ilipia. Kwa hiyo kama unahitaji nisiendelee kulipia kadi ya mama yako, muendelee na huu hapa upuuzi. Mdada akaomba tumsamaha, mzee akamwambia chagua kumpoteza mama yako kisa mapenzi ya kipuuzi au la. Kisha akaondoka akiwa na hasira ile mbaya. Mdada akabaki kwenye mawazo akisema tu kwamba Emmanuel, naomba unisamehe sana kwa sababu hatuna jinsi ya kufanya katika hili hapa. Nadhani tayari wameshashinda. Afya mama yangu ni muhimu sana kuliko kila kitu. Nisamehe tu Emmanuel, nakupenda lakini sina chaguo. Nitaachana na wewe ili mama aendelee kupata matibabu. Basi na hayo ndio yakawa maamuzi ya bibi Lucero. Sasa mama alipata matibabu na afya yake ikarejea kama zamani. Babake mchizi asijue nini kinachoendelea, akaja akamtekenya mrembo lakini akamrushia shombo ile mbaya. Si utaki upuuzi Emmanuel. Mchizi akamuuliza kwa nini Lucero uko sawa? Kisha akahitaji kumpiga kisi, mrembo akakaa pembeni. Kwa sauti ya chini na kwa upole mchizi akamuuliza utaki kukisi na mimi Lucero? Emmanuel, babako alikuwa sahihi, mimi sina mapenzi kwako, najilazimisha tu. Wewe ni tabaka la mbali sana kutoka kwangu Emmanuel. Mchizi naye lakini Lucero hiyo sio ya kweli, mdada niachie, usiniguse, usinisogelee, kaa mbali. Mchizi akuamini akaona mbona kama kweli mdada yuko serious, lakini kweli inamuuma sana Lucero. Babake ngoma haipoi. Mama tu baada ya kutoka hospitali fast akaja akamtafutia mchumba mtoto wake. Anaitwa Jeni, ni mtoto Mtoto wa tajiri moja hivi, lakini amekuja hapa kwenye hapo familia na mama yake. Lengo la kuialika familia ya Jeni ni kuja kumkutanisha Jeni na mwanae Emmanuel. Sasa mama akamtaka Lucelo kwenda kuandaa chakula na kuja kutenga mezani kwa mke mtarajiwa wa Emmanuel, lakini mchizi akataka kuondoka kwenda na Osgel. Mama akamwambia mwache akuletee chakula, huyo ni mtumwa wako, acha kutumikie. Lucelo naye akasema huna haja ya kunisaidia Emmanuel, peke yangu naweza, mimi ni mfanyakazi wako. Hata hivyo ninapokea mshahara wangu kwa kufanya kazi kama hii hapa. Kisha mrembo akaondoka na kuingia jikoni akaanza kuandaa. Mara ghafla mchizi akamfuata paka jikoni, yani ya kutulia kabisa kule. Anadai kwamba ameondoka kule, ameaga, ameenda toilet na hawezi kukaa bila Lucelo. Kumbe Jeni naye akawa ameaga, ameelekea toilet, kumbe alikuja kumfuatilia mchizi mpaka jikoni. Babake Lucelo ameshikilia msimamo wake, mchizi akaondoka, ile tu ametoka tu. Jeni akaingia mpaka jikoni na kumvaa Usigelo na kuanza kumpatia vichambo. Ana malingo tazani tayari ameshaolewa. Kibaya zaidi akaanza kumwalibia pale Lucelo, akamwambia lakini mimi nimefanya usafi, kwani unashindwa nini kufanya usafi mara mbili? Akamshika nywele kisha akamwambia kwamba nikikuona tena upo karibu na Emmanuel nitakumaliza tena. Kumbuka siku nikifanyika kuwa mkwe kwenye hii hapa nyumba nitakutaka uondoke. Kisha akamwachia kwa kumsukuma na kuondoka akisonya. Lucelo alichukia ile mbaya, ila hana namna, atafanya nini sasa? Okay, na muda wa kuondoka wageni ulifika, wakawa wanaagana pale na huku wakitarajia kwamba sio muda mrefu wao watakuwa familia moja. Basi Jeni akamwambia mchizi, nimefurahi sana kuenjoy nawe. Mchizi akamwambia kawaida tu. Ili mpige usoni ndugu Jeni, mchizi kamwaibisha pale. Yaani mchizi hayuko interested, alafu binti ndo anajipendekeza, ndio maana yake hiyo. Wazazi wakaona kwamba kiburi cha Emmanuel ni huyu hapa binti, basi walichoamua ni kuja kumfukuza kazi tu bila sababu ya msingi. Mzee kamwita na kumwambia kwamba kazi hauna. Lucelo akauliza kwa nini, mzee akumficha na kumwambia kwamba anahitaji ukae mbali na kijana wangu, nitaendelea kuilipia bima mama yako, ila kama tu ukikubali kukaa mbali na kijana wangu. Mama naye akasema kwamba usisahau utakapotoka hapa kwenda kutafuta mchumba mwingine huko mtaani, na kama ni swala la harusi nitagharamia kabisa harusi yako. Lucelo akasema vipi malipo yangu ya huwa pa mwezi, kwa sababu sina chochote nitakachoondoka nacho. Mzee akamwambia kama ni masuala ya mavumba usijali, haya hapo, kisha kumtupia. Kisha mama akamwambia wewe ni maskini, hutakiwi kuokota kwa mkono, okota kwa kutumia mdomo. Lucelo hakuwa na namna, maisha kweli kwao ni magumu, inabidi tu afanye kwa sababu pesa anazihitaji. Sasa upande wa pili kwa Catherine alishuhudia kila kitu wazazi wake walichokuwa wanamfanyia Lucelo, kweli hakupenda. Sasa baada ya maamuzi kuwa amepitika tayari, Lucelo akaingia mtaani akaanza kupita huku na kule kutafuta popote pale pa kujishikiza. Sasa kuna huyu hapa Bonsite, huyu mzee wa miharakati mingi, yani kontaa katika hapa maeneo. Dadeki baada ya miaka mingi sasa akakutana na Lucelo, ilikuwa ni furaha ile mbaya. Oh Gabi, Lucelo. Wakapiga kwanza pale hagi, alafu story mbili za miaka iliyopita, kisha akaingia kwenye mada halisi. Lucelo akamwambia niko mtaani natafuta kazi, nilikuwa nafanya kazi kwenye moja ya jumba la kifahari, nimefukuzwa na hapa natafuta kazi, tafadhali Gabi nisaidie kupata kazi bwana. Si anajua mchizi ni Mission Town kontaa katika hapa maeneo, kwa kupata kazi itakuwa ni rahisi tu. Mchizi alikubali kulikoni kumwona BFF akipata tabu mtaani. Sasa tunarudi mpaka kwenye jumba la Zabu, babake toka Lucelo aondoke humu ndani hakuna maelewano kabisa yani. Emmanuel hataki kuongea na mtu yoyote yule, hasa dada yake ambaye ndio chanzo mambo yote. Mchizi analia tu huku akitazama picha mpenzi wake wa zamani. Catherine aliumia sana kumwona kaka yake katika hii pahali, akazimia kufanya jambo. Sasa si akatoka mtoto wa Ushuani akaingia mtaani, wauni wakamuona. Kilichotokea akatolewa ndani ya gari na kuambiwa kwamba toa kila kitu ulicho nacho faster. Sasa kwa bahati mchizi Gabi na alikuwa kwenye hapo maeneo, mara faster akaingilia ugomvi, babake alimshushia vitasa ile mbaya. Kaka jambazi alipoona ugomvi hauwezi akaamua kutimua mbio, na kisha mchizi akauchukua mkoba na kumpatia mrembo na kuambiwa asante sana, sijui hata nikushukuruje wewe mkaka. Mchizi akamwambia lakini unafanya nini kwenye haya maeneo, ni hatari. Mrembo naye sio mara kwa mara kuja, ila kuna mtu nimekuja kumtafuta, kwa kweli nitahitaji msaada wako. Mchizi naye hapa ndio umefika. Mrembo akamwambia basi nitashukuru. Sasa Gabi na Catherine wakawa marafiki ile mbaya. Leo mchizi kamleta binti katika mitaa Uswahilini kuja kumpitisha aone vitu. Sasa tunakuja upande wa pili kwa Jeni, kaja kufanya shopping kwa sababu siku chache anaenda kutambulishwa rasmi. Picha nyingi za kutosha babake afikisha alipomaliza na kumtumia mchizi. Meseji ikaingia kwa Emmanuel akiwa mnyonge ile mbaya, bado tu kucheki dadeki. Mchumba amenoga ile mbaya, kisha mchizi akasema Lucelo kwa sababu amenikataa basi nitakuchukua wewe uwe ni mbadala wake, ili tu kumfanya msahau kabisa Lucelo, kwa sababu siku zote anakuwa anamfikiria tu, kumbukumbu zake hazitoki kabisa akilini babake. Kwa mara ya kwanza akamwambia Jeni wewe ni mzuri. Mdada kuona hivi akacheka na kusema tayari mtoto amenasa. Sasa issue ni hapa, alipojaribu kufanya malipo kadi haina pesa. Alichokifanya akachukua kadi nyingine kisha kumpatia, lakini mara nayo haina kazi. Dadeki hapa ndo tunaelewa kwamba kumbe familia ya kina Jeni imelani bankrupt, yaani wamefilisika na ndiyo maana wanakimbilia aolewe kwenye nyumba ya kitajiri. Haya, nje upande wa Lucelo tayari ameshakuwa muuzaji juisi maarufu hapa mtaani. Upande wa Gabi na Catherine waliendelea kutembea tembea huku akionyeshana maeneo, mara ghafla akakutana na Lucelo akiwa kwenye mishemishe zake, wakapeana Charlotte pale za kutosha. Hawa ni friend for life. Kisha Gabi akamwambia kutana na rafiki yangu Catherine. Lucelo ile kucheki vya na Kutana Catherine anamfahamu Gabi, akajikuta anatambulisha watu ambao tayari wanafahamiana. Kisha Lucy akamwambia wewe naye tena uko vipi uzunguni, kwani nini kimetokea? Kisha Catherine akamwambia Lucelo, naomba unisamehe sana, lakini kweli kaka yangu anakupenda, hana raha, hana amani kweli toka umeondoka. Nimekuja huku kote ili nije nikutafute wewe tu. Lucelo akadakia, nyinyi watu mnaojiita matajiri ni wabinafsi sana, hamna mnachokijali zaidi ya pesa na kile mnachokihitaji, wala mchaguli neno la kumwambia maskini bila kujali itamuumiza au vipi. Sina biashara nanyi tena. Kisha Catherine akamwambia ni hayo tu nitaka nikwambie, mimi nadhani naweza nikarudi nyumbani sasa. Gabi akamuuliza vipi yule mtu uliokuwa unamtafuta? Catherine akamwambia kwamba ndo huyo nishakutana naye. Kisha akaondoka akamwacha Gabi kazubaa. Lucero akamwambia unazubaa nini? Fuata mali. Yani hao hapa kweli ni marafiki walioshibana ile mbaya. Sasa tunarudi uzunguni, babake kulikuwa kuna party moja kali ile mbaya. Ni nyumbani kwao Emmanuel, Jenny na wazazi wake walifika. Upande wa pili kwa Gabi kumbe ni K White. Mission Town kila kazi kwake hailali mkononi. Mara ghafla akatokea mrembo amependeza ile mbaya. Akamwambia naona uko busy mwenyewe, mchizi anacheka tu, kisha akamwambia la ukweli umependeza sana leo. Sikujua kama una fani nyingi namna hii. Kisha mchizi akampatia glasi ya juisi. Kwa upande wa nyuma mama asiyependa watoto wake wawe karibu na watoto wa kimaskini aliona, kisha akaja akamfuata binti yake na kumwambia, binti yangu Catherine, nenda kwanza katusaidie kupokea wageni, si unajua leo ni siku yetu. Lengo la mama ni kuwatenganisha tu. Sasa tunakuja kwenye familia hapa ya Jeni. Wazazi walikuwa wakiendelea kumuhimiza binti yao asichezee nafasi, mara tu atakapoolewa hakikishe familia ya Emmanuel hawafahamu kabisa kama wao wamefilisika na sasa hawana pesa. Upande wa pili Gabi alikuwa anachukua na kurekodi kila kitu. Wanataka kuwa matajiri tena kupitia hii hapa familia, kwa hiyo hawawezi kuchezea hii nafasi kabisa. Jeni akasema huyu mtoto nitamuonesha baada ya kunioa, nitawafanya wanakuwa maskini wa kutupa. Kwanza naolewa na mwanaume nisiyempenda, mara ghafla jamaa katokea kwa nyuma. Mama akamwambia chunga maneno yako, tayari yuko nyuma. Kisha akamwambia aende na aitumie nafasi yake. Kweli mlembo ni mlembo haswa, kwa mitego ya baruani mlembo ameiweza. Kisha mchizi akamwambia naomba tuingie kati na tucheze. Ndo tayari hivyo Lucelo anaanza kusaulika. Sasa nikiwa naelekea kumaliza hii hapa ngoma, acha nikwambie tu hii hapa ni ofa kutoka E7Pass. Ikiwa una biashara na unahitaji kuitangaza kwenye jamii, basi tucheki kupitia WhatsApp namba ya 0686243392 kwa bei ya shilingi 50,000 ya Kitanzania kwa tangazo la video, lakini pia kwa tangazo linalopita kwenye movie kwa bei ya shilingi 25,000 tu. Tangaza biashara yako nasi ili uweze kupata wateja ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nyote mnakaribishwa. Okay, na mlembo akaona isiwe noma, akaingia kati na wakacheza. Upande wa pili Lucelo aliendelea kupambana na hali ya mama yake kwa sababu ni mtu pekee aliyebakiwa naye. Tukirudi uzunguni, Gabi alimuonesha Manuel na dada yake ile video aliyorekodi na jinsi walivyokuwa wakiongea. Ndipo wanaelewa kwamba isiondoa kumbe ni mpango, na wao ndo kama wazazi na wamiliki wa J-Town hapo baadaye inabidi kufanya jambo. Kisha Catherine akamwambia kwamba blaza, na kitu cha kukwambia. Kweli Lucelo anakupenda sana, ila aliondoka hapa nyumbani kwa sababu ya wazazi. Walimtishia afya mama yake, kama ataendelea kuwa na wewe hawatomlipia tena bima. Wakashauriana kufanya jambo kwa sababu wazazi wao watapita, wamiliki wa J-Town watabaki kuwa ni wao. Alichokifanya kwanza, mchizi akampigia Lucelo na kumwomba aje kwenye hii hapo sherehe. Ilikuwa ni ngumu sana Lucelo kukubali kwa hivi hivi kwa sababu tayari ameshakubaliana. Mchizi akamwambia kwamba anaelewa kila kitu na nini kinachoendelea, kwa ajili ya maisha yao inambidi afike. Sasa mchizi alichokifanya akachukua glass kisha akaipiga watu wote wasogee. Waliokuwa wanajua nini kinachoendelea wakajua kabisa mchizi anaenda sasa kumpropose Jenny mbele ya matajiri na vigogo wakubwa. Mchizi akasema kwamba leo hii hapa naenda kumtambulisha mtu wangu wa maisha. Makofi kama yote mwamba akapigiwa, unaambiwa si unajua tena mtoto wa kitajiri akiongea. Mzee mwenyewe akajipa piga kwamba tayari ameshakuza. Ikafikia penyewe sasa Jenny akajiandaa kuitwa kwamba mchizi anasema naomba uje mbele mwanamke wa maisha yangu niliyekupenda na ukanipenda bila sababu, utu wangu na thamani yangu wewe pekee ndiyo unaijua. Anaitwa Lucero. Jeni alichukia ile mbaya, bila ya woga wakakumbatia na Jeni akamwambia kwamba wewe ukanifanyia hivi, sijawahi kuzalishwa kama hivi maishani mwangu, utanitambua. Mchizi wa hiyo haijaniingia. Mzee naye akasema kwamba kuanzia sasa wewe si mtoto wangu. Mchizi akaona kama mimi si mtoto wako, kwa nini baki tena? Wakaondoka wanakimbia, ishara ya kwamba alikuwa anahitaji kuondoka muda mrefu sana. Mzee anampenda sana kijana wake, akamkimbilia na kumwambia kwamba ukiondoka huko usirudi tena. Mama akamwambia unafanya nini kijana wangu? Mchizi akamwambia nyesi mnathamini sana pesa kulikoni utu, mimi nathamini utu na mapenzi, bakini na hizo pesa zenu. Mzee akamwambia kwamba kama ukiondoka kumbuka hautarudi hapa nyumbani tena. Mchizi wai wala hiyo hainiingia, akaondoka zake. Sasa upande wa pili Jeni kumbe akaenda kuchukua gari akidai kwamba anahitaji kumuonesha huyu panya jinsi gani alivyowashobokea mapenzi. Akiwa spidi ya 180 Lucelo akamwokoa mchizi, alikuwa anahitaji apite naye, kisha yeye akaenda akapiga ukuta. Kwa bahati tu usikano kome msaidia. Upande wa pili wazazi wakamkimbilia Manuel wakilia ile mbaya, kama sio Lucelo leo wangekuwa wanalia kilio kingine. Jeni akatoka kwenye gari amevurugwa Ile mbaya na kusema kwamba memleaje wa mtoto kimayai namna hiyo, yaani ilikuwa nahitaji nivunje kabisa miguu yake. Kaselina akamwambia wewe kichaa hatari na mpango wako tunaofahamu toka mwanzo. Wazazi wa Jeni wanafika wanakuta pale sherehe imenoga ile mbaya, eti mama mkwe na mkwe wanachambana. Je, kuna harusi hapo kweli? Mzee akamwambia wazazi wake Jeni kwamba washukuru tu ni kwamba hakuna lolote lilompata kijana wake, kama lingempata basi wangemtambua yeye ni nani. Kisha akawatimua wakaondoka kwa aibu ile mbaya, hawana pesa wala chochote. Ndipo mzee akaanza kulia akimwomba msamaha kijana wake kwamba kulikoni kumkosa kijana wake kwenye haya hapa maisha, atamruhusu awe na mtu anayemtaka yeye kwenye maisha yake. Akamkumbatia kwa nguvu kwa sababu ilibaki kidogo tu saizi wangekuwa wanalia kilio cha msiba. Kisha akamgeukia Lucero na kumwambia, una deni la maisha kwa mwanangu, kama umeweza kumuokoa maisha yake, mimi ni nani nikukatalie? Naona aibu hata kukuangalia. Ukweli nilikukosea sana binti yangu, ninaomba unisamehe. Bila wewe leo hii mimi ningekuwa ni baba ambaye nimefisha mtoto mwenyewe. Ninakushukuru sana binti yangu kwa kuniokolea mtoto wangu, ni mtoto wangu kipekee, nampenda sana kweli. Omba lolote lile nami nitakukubalia. Yaani mzee anatoa shukrani ile ya dhati kutoka ndani ya moyo kabisa. Kisha mama naye akamshika na kumwambia, we paka mweupe, rudi nyumbani, nimemisi chakula chako. Akamkumbatia huku akilia ile mbaya. Nothing is beyond love and humanity. Love is a beautiful thing we inherit from God. Catherine akamkaribisha rasmi Lucero ndani na kisha waendelee kupata unywaji wakiwa na furaha tele, lakini pia nyuso zenye tabasamu. Waliingia ndani, mara ghafla K White acheze mbali kabisa na matokeo yenye furaha, akaambia kwamba pitia pa Grace, yani anaendelea kusambaza upendo. Kwa namna hiyo Gabi akawa amemaliza jukumu lake la kuimarisha mahusiano ya BFF wake. Haijalishi anapitia nini kwa wakati gani kwenye haya maisha, ila tabasamu la watu ndiye furaha yake, hata kama hana furaha ili anapenda kuona wengine wakifurahia. Mwamba alipoona kwamba sasa watu wote wanatabasamu akaamua kusepa zake. Wakiwa bize kupiga zao cheers, Catherine akasema kwamba anaomba sasa na mimi nimtambulishe kwenu rafiki yangu mpendwa, pengine kati yetu jambo linaweza likatokea. Ile kugeuka hivi mtu hayupo, tayari kashaenda kwenye mishemishe zake. E bwana, inaomba subscribe channel ya E7 Pass, kisha tukutane tena katika ngoma nyingine. Bye.